Yaani tusipomjua Mungu tutahangaika mno. Visingizio vingi, walinifanyia hivi nikashindwa, ningelifanyaje? Na watu wa kukuunga mkono ni utitiri kwenye visingizio hivyo, mpaka mwisho unaona ni kweli, hata watu wanaelewa. Sikiliza ndugu zangu, usisikilize maneno ya wafuga minyoo, maneno ya washirikina. Kwa nini nasema ushirikina? Kwa sababu Samuel alimwambia Sauli, kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi. Nakumbuka ile Samueli ya kwanza eh. Akamwambia utii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu. Nisikilize ndugu zangu, swala la utii ni kitu kikubwa mno, na mtu asiyetii ni mshirikina. Na ndio maana ukifuatilia Sauli, dakika yake ya mwisho kabla pumzi haijaisha, aliishia kuwa mshirikina kwa yule mchawi wa Endori.